Na mjadala wetu tukiangazia siku ya leo ya Saba-Saba. Tumepata historia nzuri. Kenya imepiga hatua kulingana na wageni wetu hapa, anasema tumepiga hatua kweli, lakini kuna changamoto za hapa na pale. Lakini licha ya changamoto hizo wanaona mabadiliko, na wacha nikupe siri hapa, tumezungumza nao, wanasema mojawapo mabadiliko ambayo yanaonekana katika taifa la leo, Kenya ya leo, ni mabadiliko ambayo yameonekana ama yametangazwa mapema mwendo wa alasiri hii leo kuhusiana na uamuzi wa mahakama kuhusiana na tume ya IEBC kuiamuru kufanya tena ile kandarasi nzima ama mchakato mzima ule wa kutafuta mtu ambaye atakayekabidhiwa zabuni ya kuchapisha karatasi za uchaguzi wa urais. Wanasema hayo ndio mabadiliko mazuri zaidi ambayo yameletwa. Haya ni mabadiliko ambayo bila shaka yamechangiwa zaidi, mtazamaji, na ujio wa katiba mpya. Tusemeni ukweli. Tuanzieni pale kwenye katiba mpya, imechangia vipi kuleta mabadiliko ambayo Wakenya wanafurahia hivi sasa? Nikianza na mtumishi Ngeru.
Kwanza tuseme kwamba harakati zote ambazo zimekuwa katika nchi hii tangu miaka ya 65 mpaka katiba hii ikabadilishwa, ilikuwa kila wakati ni kubadilisha katiba na sheria ili wananchi waweze kujisikia kwamba nchi ni yao na wako katika mabadiliko hapo.
Na wako kwenye mabadiliko yale.
Si kwamba hatukuwa na katiba, ni kwamba katiba yetu ilitengenezwa na ikaundiwa Uingereza, tukaletewe majikaratasi ili ipeanwe kwa wananchi kama katiba yetu.
Imekamilika.
Wananchi walikuwa wanasema wao watu 51 walipoenda kule hawajui ni nini walizungumzia na wangetaka wenyewe kuhusishwa katika mazungumzo hayo.
Aha. Ndio.
Nayo yakaendelea, mengine ikiwa ya chafu, mengine ya huzuni, mengine ya na mambo namna hiyo ikatendeka katika nchi hii.
Aha.
Vile tunasema wakati huu ni hivi, watu wasilegee. Katiba tumepata, lakini wakati wananchi wamepitisha katiba hiyo, tulikuwa tunasema kwamba kuna kitu asilimia 10 mpaka 20 ya katiba hiyo ambayo ingetakiwa kubadilishwa kidogo ili wananchi wajisikie kwamba wamepata katiba mzuri. Yale ama makosa ambayo yako katika ile katiba imetuletea shinda na changamoto nyingi, sababu kila wakati tuko mahakamani, kila kitu kikiamuliwa kuna shinda katika ile katiba. Na kwa hivyo ingawaje katiba iko, tunatakiwa kama vile Baraka amesema, twende tu hatua kwa hatua, lakini tukikumbuka kwamba kuna mengi tunatakiwa turekebishe bila kulegeza, sababu tukilegeza tutarudi pale pale.
Barak, umetaja kwamba mabadiliko hayaji hivi hivi, isipokuwa hapa kuna changamoto kiasi. Mabadiliko ndiyo hayaji hivi hivi, lakini tuna katiba sasa ambayo inatusaidia kuleta mabadiliko kama yale. Ni vigezo gani ambavyo labda vinakuwa katika kuhakikisha kwamba mabadiliko yanahitajika yaje sawa sawa na kila mtu afurahie?
Wajua, wakati ambapo tumepata katiba, mimi sikutarajia kwa vitu vinginevyo vituko ambavyo tunaviona wakati huu kuwa tungeweza kuwa tunaviona tena.
Aha.
Kwa mfano, kuna ile sekta ya wale ambao tunawaita sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali katika hili taifa, ambao utaona kuwa mashirika ya kijamii utaona kuwa wamekaziwa.
Mashirika ya kijamii haya
Ingawa tuna katiba ambayo inapeana uhuru, wamefungiwa kuwa wanapotafuta hata hela za kujaribu kufanya kazi zao wanaandamwa.
wanaandamwa, ndio,
Tumeweza kuona vyombo vya habari vikitungiwa sheria mbovu mbovu, na kila mara wanahabari imewabidi kwenda kwenye mitaa, kwenda mahakamani na kuweza kuvipinga vitu kama hivyo, na vinatupiliwa mbali.
mahakamani, ndio. Aha.
Tumeweza kuona wakati mwingine Ikulu inajaribu kufanya vitu kwa pupa na kwa kifua.
Aha.
Tuliona chini ya serikali ya Mwai Kibaki, tumeona chini ya serikali ya Rais Uhuru Kenyatta wakijaribu kufanya vitu vingine, na vinapopelekwa kwenye mahakama vinatupiliwa mbali. Kwa mfano, kitu kimoja ambacho tumebaki nacho ni wale makamishna wa county, ambavyo ni vitu ambavyo hata mahakama ilikataa ikasema
Ndio. Ndio. Aha. Na walipitishwa wakati wa Mheshimiwa Rais mstaafu Kibaki alipokuwa anamaliza muda wake.
Mwai Kibaki akimalizia.
Aha.
Ni kitu ambacho kinaendelea licha ya ukweli kuwa mkuu wa sheria na hata mahakama viliweza kuviharamisha, kusema kuwa ni haramu. Ukiangalia uhuru ambao tulikuwa tukiutaka na uhuru ambao kwa mara ya kwanza wa kisiasa ulirejea mwaka wa 91 mwezi wa 11 wakati tulipoondoa ile sehemu ya 2A ya katiba, utaona kuwa vitu ambavyo vilikuwa vikimfedhehesha na kumhangaisha Mkenya wakati huo bado vipo.
Ndio. Aha.
Wakati huo ilikuwa tuna chama kimoja cha KANU, na KANU wakikufungia nje mambo yako kwisha, huna lako, huna pa kwenda. Hivi leo tunaona kwa huo umabavu ni kama umegatuliwa. Amepewa sehemu Raila Odinga na watu wake wa NASA, amepewa sehemu Uhuru Kenyatta na Jubilee na Milima Kenya, amepewa sehemu William Ruto.
Na Jubilee. Aha.
Hivi kwamba William Ruto akikufungia nje ndio basi.
Ndio basi.
Raila Odinga akikufungia nje, anakuja na anapofika hata kule kwao Siaya, anatumia hata lugha ambayo huwezi kuamini anapowazungumzia wale wagombezi ambao wanajitetea kwa njia iliyo huru. Ni vivyo hivyo na Uhuru Kenyatta huko kwao na William Ruto huko kwao. Je, uko wapi ule uhuru wa kushiriki kisiasa ambao walikuwa wanautafuta?
Vyema kabisa. Nadhani muda umesonga kiasi, umetuacha, lakini tupatie njia za Naam, dakika moja tu.
Nilikuwa nataka kusema neno moja kwamba sababu tumepita kile kiwango cha imla ambayo tumezungumzia hapa, na watu wa Kenya wamekuwa naamini kwamba kuna viongozi ambao wangependa wawaongoze na wote wanafuata mambo ya kikabila. Sasa utaona kama ni Waembu wanataka mtu wa Embu aongoze, Waluo wanataka Wajaluo, na namna hiyo. Lakini ikiwa watu
Na wanakuwa wafungwa wa huyo mtu.
ndio wanakuwa wafungwa wale mtu. Kwa hivyo ikiwa nchi itafunguka, ni lazima waelewe viongozi wao. Kwa hivyo sasa wanamuelewa Raila, wanamuelewa Ruto, wanamuelewa Uhuru na wengine wengi, hata mimi mwenyewe labda naeleka zaidi.
Aha. Aha, mtumishi, kumalizia malizia mahojiano yetu, ni njia ipi sasa tunahitajika tuende sote tuwe katika sawa, kizazi kilichopita cha miaka ya 60 ya 90 ambapo walishuhudia mabadiliko kama haya na vizazi vijavyo, sote tuende sawa, ni kitu gani kinachohitajika kufanyika? Dakika moja.
Kitu moja ni kwamba serikali ya nchi hii na jamii yetu inatakiwa igundue kwamba ni lazima wale ambao wametuongoza, wale ambao wametufunulia kama heroes, mashujaa wetu, ni lazima wapewe nafasi yao.
Aha.
Ya kwanza. Ya pili, ni lazima elimu idumishwe katika nchi hii, si kufungia watu. Wakati mmoja ungejua kama Kenya kulikuwa na vice president wawili, Murumbi alikuweko na Daniel Toroitich Moi alikuweko.
Toroitich. Ndio.
Kuna wakati mmoja kama ungeenda katika museum na archives ungekuta kwamba kulikuwa na rais mmoja na rais wa pili, hakukuwa na makamu wengine isipokuwa moja.
Aha. Aha.
Ili kusema hivi, ikiwa wewe hautaeleza jamii ya nchi hii pahali wametoka, utakuta vijana sasa wanasema nini?
Asante. Aha. Aha.
Hawajui Saba-Saba ni kitu gani.
Safi.
Wanafikiria Saba-Saba in fact ni kitu kinaongozwa na opposition.
Aha. Asante sana. Labda kumalizia tu kidogo, tukiangalia upande ule, Barak, kuna haja ya kuwa na kizazi kipya cha uongozi ambacho hakijaunganishwa na vizazi ambavyo vilikuwepo, vizazi kama vakina Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na hata waheshimiwa wengine.
Kwa ufupi,
Tuwe na vizazi vya sasa.
tunapozungumzia mambo ya vizazi, ni Mungu anayepeana uhai, maisha na vizazi.
Aha.
Wale wote waliopo ni kizazi cha nyakati hizi.
Aha. Aha.
Kitu kinachostahili ni kuwa Wakenya waelewe kuwa wale walio uongozini hawawezi kuwapa nafasi au uhuru.
Aha.
Ni lazima mjitetee na kuendelea kukaza kamba na kutolala. Mkilala hivi vyote vitaondoka, na wanaharakati ni lazima watafute umaarufu wa siku ya Saba-Saba iweze kushirikishwa katika kumbukumbu na turathi za kitaifa.
Kabisa, kabisa. Martin Shikuku alikuwa anasema hivi, vijana wanataka kuongoza kila wakati.
Naam. Aha.
Vijana wanataka kuwa matajiri.
Aha.
Vijana wanataka kuwa na manyumba, mashamba na magari. Watapata namna gani bila kukata jasho?
Asante sana mtumishi Njeru kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, nitakuita mwanahistoria. Najifunza mengi by the way, mtazamaji, najifunza mengi kutoka kwa watu kama hawa ambao wametoka kule walikotoka.
Asante.
Barrack Muluka, asante sana kwa kuweza kufika pia vile vile. Mtazamaji, kufikia hapa tuna la ziada na imani kwamba umepata mawili matatu kuhusiana na kule tumetoka. Njeru ametupatia historia nzuri ya Saba-Saba kuanzia miaka ya 60 kule nchini Tanzania na mpaka ikaja hapa Kenya katika miaka ya 90 kuleta mabadiliko ya kisiasa na uwepo wa vyama vingi ili demokrasia imfaidi kila Mkenya.
Safari ni hatua. Baraka anasema mabadiliko hayaji hivi hivi, yanatuhitaji sote, kama vile vile mtumishi Njeru alivyosema, vizazi vya nyuma na hata vya sasa, kuhakikisha kwamba sote tunasonga vyema, ingawa kuna changamoto, inawezekana. Naitwa Alimanzu, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu ni kuarifu na taarifa kuu siku hii ya leo. Endelea kuwa nasi.